Amekuwa na ukame wa mabao, lakini kimataifa ni kama ameonekana kuzoea kufunga. Hii inaashiria nini kama wana Simba na kile ambacho mnakihitaji kwa wachezaji wenu?
Ukimwangalia Kibu Denis kwanza kwenye Simba Sports ni mchezaji ambaye ni mpambanaji dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na ndio kitu ambacho umekiona, na hii sio mara yake ya kwanza, huwa anajaribu kutuokoa kwenye mechi kadhaa. Hali kadhalika tukicheza na mtani kwenye mechi ambazo sisi tunahitaji matokeo kama hivi, anaenda kutufuta machozi, na leo ndio maana of the match katika mechi ya leo mimi naamini, kwa sababu kila mwana Simba leo ameondoka hapa na furaha, naamini kesho watachelewa watakuamka. Naam.
Wanasema ni kama kuna wachezaji wanawachelewesha pale ambapo Simba mnahitaji magoli ya haraka pale kikosini. Kuna uhalisia?
Of course unaweza kuangalia kuna namba 10 ambayo mtu anaweza simuone Charles Ahoua kwamba ni namba 10 ya namna gani. Yule ni director. Kuwa kuna mambo ya kiufundi unaweza kusema yale mambo ya punguza niweke pale niingie pale. Charles Ahoua hana. Unaweza usimuone kwenye attempt kama hizo, lakini ni mtu muhimu. Lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Hatuna namba 10 ambaye yule kilainishi wa kuweza kupiga pattern pass ili Ateba awe laini kwenye kufunga zile nafasi. Ateba anafanya kazi kubwa sana kurudi chini kuchukua mipira. Anaingia kugombea mipira migumu ambayo kama striker mpaka akifika kwenye position tayari anakuwa amechoka. Na ndio maana kocha alijaribu kumfanyia sabu kumuingiza Jasi Mkwara akiwa anatokea sana pembeni. Mkwara huwa hastiki eneo lile la kati, anatokea sana pembeni. Na ukiangalia leo dakika za mwisho hizi alionyesha uhai kidogo, na pasi ya mwisho ya goli ambayo leo linakwenda kutulaza kwa uzuri kabisa na tutaota ndoto nzuri imepigwa na Yusuf Kagoma, pasi ya mwisho ambayo Kibu Denis aliiomba niletee hapa. Ukiangalia hawa faction walikuwa wamekaba muda mrefu nyuma, na unajua unapokuwa unakaba nyuma muda mrefu, aidha unaweza ukatengeneza makosa na pia umakini wa kuzuia ukaisha. Na Simba waliongeza umakini wa kuweza kwenda kuwaataki na kuweza kupata makosa kama yale, kuweza kuwashambulia na kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba watulie, mambo mazuri yanakubwa. Kikubwa ni uvumilivu na haya ya kutoka nyumbani na matokeo yako kwenye Simba hii. Usiseme kwamba wewe Simba haiwezi kufungwa, Simba ni bora. Hapana, mimi nawaambia wana Simba tuwe wavumilivu, lolote kwenye timu linaweza kutokea, na pia wao wavumilivu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana brother. Naizungumzia nusu finali. Mimi nawapongeza viongozi wa Simba kwa utulivu, na napongeza benchi la ufundi na hali kadhalika.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu baada ya Kibu Denis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo.
Sasa
Kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025 tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo wakiwa pale pale kwao hawatishi
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
wananchi sasa
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubora mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini wa Tanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, Simba wanakwenda kuweka goli la pili.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Shamo Karaboue Namna ambavyo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndio maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Vizuri. Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku.
Sawa.
Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa yeah.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 225 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Nani huyo?
Ubaya ubwela.
Umemwona Budo?
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale.
Tumwache, tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa.
Tumwache kwa tuendelee kumpa muda. Na hivi ametoka kwenye majeraha.
Tuko nafasi ya pili kwenye grupu, tunakwenda kuitafuta robo fainali.
Shukrani sana.
Tupo.
Unaweza usimuone kwenye attempt kama hizo, lakini ni mtu muhimu. Lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Hatuna namba 10 ambaye yule kilainishi wa kuweza kupiga pattern pass ili Ateba awe laini kwenye kufunga zile nafasi. Ateba anafanya kazi kubwa sana kurudi chini kuchukua mipira, anaingia kugombea mipira migumu ambayo kama striker, mpaka akifika kwenye position tayari anakuwa amechoka. Na ndio maana kocha alijaribu kumfanyia sabu kumuingiza Charles Mukwala akiwa anatokea sana pembeni. Mukwala huwa hastiki eneo lile la kati, anatokea sana pembeni. Na ukiangalia leo dakika za mwisho hizi alionyesha uhai kidogo, na pasi ya mwisho ya goli ambalo leo linakwenda kutulaza kwa uzuri kabisa na tutaota ndoto nzuri imepigwa na Yusuf Kagoma, pasi ya mwisho ambayo Kibu Dennis aliiomba niletee hapa. Ukiangalia hawa faction walikuwa wamekaba muda mrefu nyuma, na unajua unapokuwa unakaba nyuma muda mrefu, aidha unaweza ukatengeneza makosa na pia umakini wa kuzuia ukaisha. Na Simba waliongeza umakini wa kuweza kwenda kuwaataki na kuweza kupata makosa kama yale, kuweza kuwashambulia na kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba watulie, mambo mazuri yanakuja. Kikubwa ni uvumilivu na haya ya kutoka nyumbani na matokeo yako kwenye Simba hii. Usiseme kwamba wewe Simba haiwezi kufungwa, Simba ni bora. Hapana, mimi nawaambia wana Simba tuwe wavumilivu, lolote kwenye timu linaweza kutokea, na pia wao wavumilivu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana brother.
Ligi amekuwa na ukame wa mabao, lakini kimataifa ni kama ameonekana kuzoea kufunga. Hii inaashiria nini kama wana Simba na kile ambacho mnakihitaji kwa wachezaji wenu?
Ukimwangalia Kibu Dennis kwanza kwenye Simba Sports ni mchezaji ambaye ni mpambanaji dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na ndio kitu ambacho umekiona, na hii sio mara yake ya kwanza, huwa anajaribu kutuokoa kwenye mechi kadhaa. Hali kadhalika tukicheza na mtani kwenye mechi ambazo sisi tunahitaji matokeo kama hivi, anaenda kutufuta machozi, na leo ndio maana of the match katika mechi ya leo mimi naamini, kwa sababu kila mwana Simba leo ameondoka hapa na furaha, naamini kesho watachelewa watakuamka. Naam.
Wanasema ni kama kuna wachezaji wanawachelewesha pale ambapo Simba mnahitaji magoli ya haraka pale kikosini. Kuna uhalisia?
Of course unaweza kuangalia kuna namba 10 ambayo mtu anaweza simuone Charles Ahoua kwamba ni namba 10 ya namna gani. Yule ni director. Kuwa kuna mambo ya kiufundi unaweza kusema yale mambo ya punguza niwekee pale niingie pale. Charles Ahoua hana. Unaweza usimuone kwenye attempt kama hizo, lakini ni mtu muhimu. Lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Hatuna namba 10 ambaye yule kilainishi wa kuweza kupiga pattern pass ili Ateba awe laini kwenye kufunga zile nafasi. Ateba anafanya kazi kubwa sana kurudi chini kuchukua mipira, anaingia kugombea mipira migumu ambayo kama striker, mpaka akifika kwenye position tayari anakuwa amechoka. Na ndio maana kocha alijaribu kumfanyia sabu kumuingiza Charles Mukwala akiwa anatokea sana pembeni. Mukwala huwa hastiki eneo lile la kati, anatokea sana pembeni. Na ukiangalia leo dakika za mwisho hizi alionyesha uhai kidogo, na pasi ya mwisho ya goli ambalo leo linakwenda kutulaza kwa uzuri kabisa na tutaota ndoto nzuri imepigwa na Yusuf Kagoma, pasi ya mwisho ambayo Kibu Dennis aliiomba niletee hapa. Ukiangalia hawa faction walikuwa wamekaba muda mrefu nyuma, na unajua unapokuwa unakaba nyuma muda mrefu, aidha unaweza ukatengeneza makosa na pia umakini wa kuzuia ukaisha. Na Simba waliongeza umakini wa kuweza kwenda kuwaataki na kuweza kupata makosa kama yale, kuweza kuwashambulia na kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini wana Simba watulie, mambo mazuri yanakuja. Kikubwa ni uvumilivu na haya ya kutoka nyumbani na matokeo yako kwenye Simba hii. Usiseme kwamba wewe Simba haiwezi kufungwa, Simba ni bora. Hapana, mimi nawaambia wana Simba tuwe wavumilivu, lolote kwenye timu linaweza kutokea, na pia wao wavumilivu.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana brother.